Yes, hapa tulipo ni Mnero Miembeni iliyopo wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Na hii ni ishara moja kubwa sana ambayo inatuashiria kwamba Nachingwea inapiga hatua. Mfano wa kituo cha mafuta ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Nachingwea, lakini kwa sasa hivi viko vituo kama hivi na vinaendelea kujengwa ndani ya wilaya ya Nachingwea. Nikuachie swali hili wewe, unapoona vituo vikubwa kama hivi vinajengwa, unajifunza nini au unajua kuna nini ndani yake? Tafsiri yake ni moja tu, ishara ya maendeleo. Maendeleo ni mchakato, tuendelee kuwa vumilivu na Nachingwea inapiga hatua kubwa sana. Baki hapo kata ya Mnero Miembeni. Yeah,
Kwanza zamani na sasa hivi tofauti. Zamani mtu unaenda Nachingwea, unaenda kutia mafuta na Nachingwea, ila sasa hivi muda wote unaotaka unakuja hapa unapata huduma safi.
Kwa hiyo wanakesha hapo.
Kama kawaida.
Okay. Kwa hiyo picha picha watu wanaruhusiwa kuja kupiga picha.
Wewe tu na moyo wako ukiwa nayo.
Watu wa harusi.
Vile vile.
Au sio? Basi mimi nashukuru sana.
Twa Mr. Makwinya ni mkazi wa hapa hapa Mnero Miembeni.
Yeah. Okay, unawaambia nini watu ambao wako nje ya Nachingwea wanafikiria Nachingwea iko pale pale? Wewe unawaambia nini?
Nawaambia kwamba Nachingwea sasa hivi ni so, yani Nachingwea sasa hivi sio ya zamani. Sasa hivi yani kila sehemu kidogo imejibrand, yani sasa hivi kila sehemu kidogo kuna maendeleo, yani maendeleo, yani kimaendeleo tumepiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama hapa unaona mandhari hapa, kama mtu aliyopita zamani, kumwambia hapa hapo lipo ni Nero Miembeni. Anaweza kukubisha kabisa, maana Sio Nachingwea, anaweza kama yani kama yuko yani kama yuko mbali, kama yuko Dar sijui wapi yani, lakini mazingira haya haya.
Anasema sio Nachingwea. Okay, poa. Mimi nashukuru sana mtazamaji wa Nachingwea Media TV. Okay, bila shaka kama ambavyo nimekutambulisha hapo mwanzo, Nachingwea mkoani Lindi, Tanzania. Niite Onesimo Ng'ombo. Yes.
Kwa mioyo yetu yote, nchi yetu kwa pamoja tuijenge. Kama baraka tutapokea tukifanya kazi. Mungu bariki wanaopiga kazi. Tanzania ni fursa, kwingine ni vita, vita vya siasa visiturubuni. Muda ukishapita haurudi mwingine, nchi tu.